Nguvu ya vijana ni muhimu sana katika ujenzi wa taifa lolote duniani. Vijana wenye afya na ustadi kamilifu za maisha ni hazina kubwa kwa taifa, kwa sababu nguvu yao inahitajika sana isaidie kuleta maendeleo. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Tanzania inakisiwa kuwa na idadi ya watu 61,741,120 na asilimia 34.5 ni vijana wanaoanzia miaka 18 hadi 35. Aidha, kwa upande wa Zanzibar watu wote walikuwa ni 1,886,773 na asilimia 37.0 ni vijana wanaoanzia miaka 15 hadi 35. Kisiwa cha Pemba kimejaliwa na utajiri wa vijana wengi, ambapo kuna zaidi ya asilimia 52.7 ambao wamekuwa wakijishughulisha na kazi mbalimbali zikiwemo za kijamii, kiutamaduni na kisiasa, na kwa kiasi kikubwa wanachagizwa na hali ya kujitafutia elimu na kujikinga na masuala mbalimbali ya kijinsia na kijamii kupitia vituo vya utoaji wa huduma rafiki kwa vijana. Vituo vya utoaji wa huduma rafiki kwa vijana vina umuhimu mkubwa, ambapo vinatoa huduma za afya, ushauri nasaha na elimu inayozingatia mahitaji ya kijinsia, kisaikolojia na kijamii kwa ujumla. Makala hii itaangazia umuhimu wa uwepo wa vituo vya huduma rafiki kwa vijana Pemba, changamoto wanazokutana nazo na hatua zinazohitajika ili kuboresha huduma hizo na kuhakikisha vijana wanapata huduma bora. Mimi ni mtayarishaji wako Fatma Suleiman. Kama ilivyo sehemu nyingine duniani, vijana kwa kisiwa cha Pemba wanakumbana na changamoto zinazohusu afya ya uzazi, elimu ya afya ya akili, masuala ya kijamii kama uraibu wa ngono, unyanyasaji na usawa wa kijinsia. Vijana wanapambana na changamoto mbalimbali ikiwemo shinikizo rika, msongo wa mawazo na magonjwa ya kujamiana na mengine mengi. Hivyo inahitaji elimu ya kutosha kuweza kupambana na misukosuko ya kimaisha. Huduma rafiki kwa vijana zinahitaji mambo mbalimbali ikiwemo vijana kupatiwa elimu ya huduma zinazohusiana na afya ya uzazi, ikiwa ni pamoja na uzazi wa mpango na magonjwa ya zinaa, ambapo huduma hizi zinahusisha utoaji wa taarifa za msingi kuhusu afya ya uzazi na kuzuia mimba za utotoni, ambapo jamii zinatakiwa kuwasaidia vijana kujikinga na hatari za kiafya. Tukija kwa vijana wenyewe, wana uelewa wote katika hili?
Kwa jina naitwa Ali Muhammad Ali. Kifupi, kiupande wangu mimi sina uelewa wote kuhusiana hivyo vituo vya huduma rafiki, kwa sababu sina elimu wala sina ujuzi nao hiyo huduma rafiki, kwa sijui ni nini, ipoje na inatolewaje. Kwa ushauri ni kwamba kwa watu ambao wanahusika na hizo huduma rafiki, kama ni NGOs au ni serikali, kwa lazima itoe elimu kwa sisi vijana na watu wote katika jamii ili tuweze kuelewa hiyo huduma rafiki ni nini na inafanya kazi vipi. Kwa wanaweza kutupa elimu kupitia mashuleni, vyuoni na kadhalika, katika sehemu nyingi za mkusanyiko wa watu watoe elimu ili iweze kutufikia na sisi tunufaike nayo.
Haya. Kwa jina naitwa Isa Mbarak Juma, nakaa Mkanjuni. Kwa uelewa wangu kwenye kituo cha huduma rafiki, bado sijaelewa kuhusu kituo cha huduma rafiki. Serikali inahitaji kipaumbele sana kuelimisha kuhusu hivi vituo vya rafiki, kwa sababu kama mimi kijana bado sijaelewa sijaelewa kuhusu vituo vya rafiki, kama kuna huduma ya kituo cha rafiki. Na mimi nikamshauri mwenzangu Abduli hapo, pengine nimshauri tuende tukapime afya zetu kwa kila wiki au mwezi. Bado sijaupata uelewa rasmi wa kituo.
Na sina uelewa wowote kuhusu vituo vya huduma ya kirafiki.
Nashauri kuwa kama kuna uwezekano tuwekee vituo vya huduma ya urafiki sehemu za karibu na ambapo tunaweza kufika sisi vijana na kuelezea matatizo yetu.
Mimi kama kijana sina uelewa wa kituo cha huduma rafiki. Ushauri wangu wanatakiwa tusaidie kutuwekea sehemu karibu karibu na mazingira yetu.
Kweli kutokana na maswali yako mawili ambako tayari umeniuliza, nimepata ABC kuhusiana na vituo vya huduma rafiki. Kwa sababu kwa mfano unaweza kukutana kwamba katika jamii kuna watu wengi ambao kwa hawaelewi hiyo huduma rafiki inafanyaje kazi. Lakini nimepata kujua saa hizi at least ni kwa hali ndogo kwamba vituo vya huduma rafiki vinaweza kutuwezesha kwamba kutoa huduma ya afya, elimu na kadhalika. Kwa hiyo katika jamii tunaona kwamba kuna vitu vingi ambavyo kwa tayari tunakumbana navyo na tunashindwa kuelezea wazazi wetu. Lakini tukielezwa kwamba kuna sehemu maalum kwa ajili ya kutoa yale madukuduku ambayo kwa tayari yapo katika nafsi zetu, tunaweza kufikisha na tukahudumiwa kwa hali mzuri. Kwa sababu kuna baadhi ya mambo kiufupi kumweleza mzazi kama mzazi kidogo inakuwa ni ngumu. Lakini vile vile ikiwa utapata mtu ambaye kwa ni wa privacy, anaweza kukamata kabisa hayo mambo ambayo utamuelezea, basi ni vizuri zaidi. Kwa hiyo hii ni haki yetu. Serikali lazima itupe elimu husika kuhusiana na hichi kituo cha huduma rafiki ili tuweze kukifikia na kufanikiwa kueleza na kuishi katika hali nzuri.
Jina langu ni Arafa Makame Abbas. Mimi kwa uoni wangu, kwanza niseme kwamba hicho kituo cha huduma rafiki kiupande wangu mimi kama kijana sikijui. Ndio kwanza leo hapa ndo kwanza nasikia kwamba kuna huduma rafiki kwa sisi vijana. Huduma rafiki mi kiupande wangu naona kwanza ni jambo zuri na
Mtazamaji, vituo vya huduma rafiki vinahitaji kutoa huduma ya ushauri nasaha na matibabu ya kiafya ya akili kwa vijana ili kuwawezesha kushinda changamoto mbalimbali na kuboresha ustawi wao wa akili na kisaikolojia. Wazazi na walezi wanauelewa juu ya vituo hivi na matumizi yake.
Kwa upande wetu kusema la ukweli, sijajua kiko sehemu gani, ila nafikiri kwenye kituo chetu cha afya huduma hizo huwa zinapatikana. Bado sijamsikia anayetaka hizo huduma, lakini kwa kuwepo vijana wanaotaka huduma hizo wapo, kwa sababu hatokujia kijana akakwambia mimi nahitaji huduma hii, nahitaji huduma hii, bali kama nini uwaibue, kama we mzazi mfano tujalie, umuibue mtoto wangu kwa nini hii kashafikia stage hii, huyu nimpeleke kwenye hichi kituo akapate ushauri nasaha, ili apate kuenda vizuri, asijione kama ye ananyanyapaliwa, kwa sababu kuna na vijana wetu wengi ambao kuwa wanajiathiri na madawa ya kulevya. Pia ni changamoto hiyo iliyotuzungumka ndani ya kijiji hichi cha Makangale. Sasa nao pia wanaotaka ushauri nasaha ili waepukane nayo hayo matatizo, kwa sababu hilo ni tatizo. Vijana wa kwetu bado hawajapata huo uelewa wa kuwa kuna sehemu kama hizo za kwenda patiwa maneno au vitu vizuri vya kuvichukua wao kama wao vijana, ili wavitendee kazi na watoto kwa ujumla, ili kuepukana na hizo changamoto zinazojitokeza. Huo si mzigo kwa tumebebeshwa na serikali, bali ni serikali inatupenda kutuwekea hivyo vituo, kwa sababu kama haitupendi isingetuwekea hivyo vituo, na kwa vile inatupenda inatuwekea vituo ili kuwagomboa watoto wetu na harakati nzima hizo za changamoto za mambo yaliyokuwa hayaeleweki.
Huduma rafiki kwa vijana zinapaswa kutolewa hasa kuhusu elimu ya kijinsia, usawa wa kijinsia na kupambana na unyanyasaji wa kijinsia, ambapo jambo hili ni muhimu katika kuwahamasisha vijana kuwa na ufahamu mzuri wa haki zao na kuweza kujilinda dhidi ya vitendo vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia.
Sisemi kwamba au wala sisemi kwamba wazazi waweze Shauri kwamba sisi tujikite zaidi kwenye vituo vya huduma rafiki, lakini hii huduma ni mzuri kweli kweli, kwa sababu sio kwamba kila kijana ambaye kuwa ataenda kule ataenda kupewa vitu ambavyo kuwa anaweza kwenda kufanya masuala ya ngono, lakini vile vile tunaweza kuona kwamba pengine mimi sifanyi, lakini pengine kwenye 50, kwenye 20 kuna 6 au 7 ambao kwa wanafanya haya mambo. Kwa hiyo ikiwa wafanya akiathirika wale wanaweza kuathiri na wengine. Ukiacha swala la masuala ya kondom kwenda kuchukua na kufanya mambo mengine, tunaona kwamba kuna umuhimu kwa sababu unaona ukienda kule katika vile vituo ni kwamba kuna elimu, tunaelimishwa, unapewa yani ile elimu zaidi ya kuweza kujitambua, kwa sababu kuna watu wanasema kwenye maneno mabovu, maneno mabaya, wanadhalilishwa katika namna tofauti. Kwa hiyo wanapoenda kule au tunapoenda kule tunaweza kufahamu nikitokea jambo fulani nifanyeje, nikizalilishwa kwa namna hii nifanyeje, alimradi kwamba yani unajengwa kisaikolojia na utambuzi zaidi kuhusiana na hizi huduma. Kuna baadhi ya wazazi ambao kwa tayari wana at least uelewa mdogo kuhusiana na hichi kituo cha huduma rafiki, lakini bado ule uelewa wao unataka ukuzwe na utengenezwe katika hali nzuri, yani upikwe pikwe vizuri, kwa sababu unaweza kuona kwamba mzazi hamruhusu wala hampeleki mtoto wake katika kituo cha huduma rafiki kwa sababu anaona kwamba anaenda yani kujiingiza katika anasa nyingine ambazo kwa sizo katika, hazipo katika maadili. Kwa mfano anaweza kusema kwamba mtoto kumpeleka kwenye vituo vya huduma rafiki anaweza pengine kupewa ushauri, nasaha na mambo mengine ambayo kwa yatamwezesha kujiingiza katika ngono. Katika hali hii inaonyesha dhahiri kwamba ni jukumu kubwa la serikali ambayo inatakiwa kuwaelezea wazazi, vijana na watoto wote waweze kuelewa kituo cha huduma rafiki ni nini na kinafanya kazi vipi, kwa sababu tunaona kwamba mzazi anaona kwamba mtoto wake akitoka akenda akipewa kile zile huduma, kwa mfano kama vile zile tunaweza kusema kama ni condom, akipewa yeye ile anaona mtoto anaenda sasa kuingia katika ngono, lakini kiuhalisia ye anaficha madhaifu ya mtoto wake. Ukiangalia kwamba anaona na anasema kwa pengine kwamba mtoto wake hawezi kufanya vile vitendo, kwa hiyo akipewa zile kondom anaweza kwenda kufanya, lakini hajui kwamba nyuma ya kichogoni kwake kuna mambo ambayo kwa mtoto wake anayafanya. Kwa nini lifanyike? Basi ni kuwapeleka kule ili kama kuna hiyo uhitaji wa hivyo vifaa basi wapatiwe ili waweze kujikinga na maradhi, wajikinge na hizo mimba za utotoni, kwa sababu saizi zinakuwa ni nyingi na kila kukicha uzalishaji unaongezeka kwa hali kubwa kabisa. Hili hatushauri, yani kama mimi kama kijana siwezi kusema kwamba wazazi, yani natoa go ahead kwa wazazi kwamba waweze kutupeleka sisi ama kutushauri kwa nguvu tuweze kufika katika kituo cha huduma rafiki, lakini vile vile si shauri wala kiufupi, yani au wazazi pengine hata wakiweza kupikwa pikwa vizuri kinanilia tunaweza kusema kiufahamu zidi ya hii elimu ya masuala ya kituo cha huduma rafiki. Kwa kweli sisi vijana ndio taifa la sasa na la kesho. Kwa hiyo lazima serikali, vijana, wazee waweze kupata hii elimu ili kusudi yani hapo mbele tuweze kutengeneza wale viongozi ambao kuwa wapo sasa ama tunawatarajia kuwa hapo mbele, kwa sababu kama tunavyoona kwamba tunataka tutengeneze vitu vilivyo bora, tutengeneze viongozi walio bora. Kwa hiyo hao viongozi ili tuweze kuwatengeneza lazima waweze kujitambua vizuri, lazima wawe na uelewa mkubwa kuhusiana mambo tofauti tofauti ambayo kwa yanaathiri afya ya mwili na kiakili.
Upande wangu mimi kama kijana naona kama huduma rafiki ni muhimu, kwa sababu awali mwanzo ilikuwa bado sijajua huduma rafiki ni kitu gani, lakini kupitia wewe mwandishi nimeweza kujua huduma rafiki ni kitu gani, na nimeona kwamba pana umuhimu serikali kuwawezesha vijana ikiwa wao kama ni moja kati ya walengwa wa kutumia huduma rafiki, kwa sababu huduma rafiki inamwezesha kijana kutoa matatizo yake ambayo hawezi kumpa mtu mwingine, isipokuwa yakipelekwa kule yanaweza kufichwa na ikawa ni siri.
Hivyo mi naona kwanza ni jambo zuri, na pia nitoe ushauri kwa serikali pia, isiwe ni kijana tu peke yake ambaye anatakiwa ajue kuhusiana na huduma rafiki. Hata wazazi pia waelimishwe, hata kama wakitengeneza kitengo cha kwenda kutoa huduma rafiki, kwa sababu kijana peke yake ana uwezo wa kujua, lakini vipi ana uwezo wa kufanya nini? Wa kuogopa kwenda kule sehemu, kwa sababu mzazi anaweza akamuuliza umeenda katika huduma rafiki kufanya nini, lakini akimwelezea, akipata ile ABC moja kwa moja na uwezo wa kufanya nini, wa kumuelewa.
Vituo hivi vimeanzishwa kwa lengo la kuelimisha vijana, kuwafikia vijana wenzao, kuwapatia elimu rika, stadi za maisha, afya ya uzazi na elimu ya magonjwa ya kujamiiana kama vile ukimwi, kifua kikuu na homa ya ini. Msimamizi mkuu kutoka kitengo cha huduma rafiki kwa vijana upande wa Pemba anatueleza ni kwa namna gani vituo vya huduma rafiki vinatoa nafasi kwa vijana kujieleza bila woga na kupata msaada wa kisaikolojia.
Pamoja na njia zote tunazozitumia au tunazowajengea vijana ili waondokane na mazingira hatarishi ya kuingia katika masuala ya madawa ya kulevya, waingie katika masuala ya kupata maradhi ya kujamiana na mimba zisizotarajiwa. Yote hayo tunayowajengea vijana, tuna misingi tunawajengea vijana kwa kuweza kuwahamasisha, labda kuwaunganisha katika shughuli mbalimbali ili waweze kuepukana. Hii ni kwa sababu waweze kuepukana na mimba zisizotarajiwa na kupata maradhi ya kujamiana, lakini pia kumfanya kijana kuwa imara, aweze kujitambua, aweze kujielewa, aweze kujijua na kusimama yeye kijana kama yeye na kujipambania. Kesi kwamba kijana alikuja ana umri wa miaka 19, alipata ujauzito, lakini huo ujauzito inavyoonekana ulikuwa si ujauzito wake wa kwanza, lakini kwa vile mara ya kwanza alipopata hakuwa na mwamko wa kufika katika kituo cha huduma rafiki. Lakini pamoja na hivyo alipofika alifika kwa kupaniki zaidi. Alipofika pale anakuambia kwamba nimekuja katika kituo cha huduma rafiki, nataka hii mimba itolewe. Kwa hiyo yeye anadai kwamba mimba inataka kutolewa, anahisi labda kwamba miongoni mwa huduma zinazotolewa katika huduma rafiki labda ni kutoa mimba. Kwa hiyo anakuambia nataka mimi mimba nitoe, nitoe, nitoe. Na wakati huo kijana tayari kashajaribu mtaani na ameshindwa. Yaani amejaribu madawa tofauti tofauti ameshindwa. Lakini anakuja katika kituo cha huduma rafiki anataka kwamba mimba itoe, inakuwa inatokea. Lakini baada ya hapo tunawapa ushauri aweze kuanza kliniki na asiwe na mawazo hayo ya kuweza kutoa ujauzito. Kwa hiyo tunampa ushauri, tunamuunganisha katika sehemu ambazo ni sahihi kwake yeye, lakini pia tunafanya na kumfuatilia ili kuweza kuhakikisha yuko vizuri zaidi na lile tatizo halijirejei tena kwa mara nyingine. Harakati zetu za kutoa huduma rafiki za vijana, tunasema kwamba ni vijana mbalimbali ambao kwamba tunaweza kuibua zile changamoto za vijana ambazo kwamba zinajitokeza. Kwa mfano tuje katika masuala ya mimba za umri mdogo. Vijana wengi sana wanajitokeza katika vituo vya huduma rafiki wakiwa tayari wameshapata mimba wakiwa mashuleni. Na vijana hao wanapofika pale wanapatiwa ushauri nasaha, lakini baadaye tunakuwa tunawaunganisha na vituo mfano kama One Stop Center. Kwa tunawaunganisha kwa mara ya kwanza, yani kama ikiwa kijana kwa mara ya kwanza, yani kufika tu kaanza katika kituo cha huduma rafiki na sie ndo tumemgundua pale kwamba labda kwa mara ya kwanza yani anakuja kuelezea kesi yake katika kituo cha huduma rafiki. Kwa tunamsaidia kumpatia ushauri, lakini pia atakapokuwa ataridhia yeye mwenyewe tunamwita mzazi wake, kwa sababu kuna wengine wanakuwa kapata anakuja kukwambia mimi nafanyaje, vipi naweza kumkabili mamangu, vipi naweza kufanyaje. Kwa hiyo unaomba ruhusa kutoka kwake kwamba atakapokubali unamwita mzazi wake, pia unamuelewesha. Lakini kuna vijana ambao wamepata ujauzito wakiwa katika mashule, lakini pia tunakuwa pia nao tunawasaidia kuwafanyia ushauri nasaha wale walimu, lakini pia wanafunzi waliokuwepo karibu naye, yani kama marafiki zake. Ushauri wangu mimi katika vituo hivi vya huduma rafiki, ili viweze kuimarika zaidi, viweze kuwa endelevu na kuwafanya yani wale watoa huduma ambao ni peer educator, kuwafanya wawe imara na wawe na nguvu na ari na waweze kufanya kazi vizuri. Wadau wanaosapoti kwenye vituo hivi vya huduma rafiki, yani wawasapoti vijana, wasiwaweke sana, mfano kama miezi miwili mitatu hakuna program iliyoingia unafanyaje, waweze kuwasapoti hawa vijana Zaidi kuweza kuwaunganisha katika sehemu ambazo wataweza kupata ujuzi, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba hatuwezi kusema labda kwamba tuweke posho, kwa sababu si muundo wa YFS ulivyojengwa. Umejengwa kwamba ni muundo kwamba ni kama wa kujitolea kwenda kuhamasisha vijana. Lakini wale wadau, mfano kama mdau kama Kijana Nahodha, kama nilivyokuambia kwamba amewapeleka labda ameenda kufanya ushoni, huo ubunifu wa labda kupamba, kuchora. Kwa hiyo hata kama kijana kwamba hapati kulipwa, lakini kulingana na mazingira aliyotengenezewa kwamba ana uwezo wa kwenda kupelekwa labda kwenye fani maalum, akaweza kufanya ile fani, baadaye akitoka pale hata kama akasema kwamba mie labda kwamba miezi miwili mitatu hakuna chochote kilichoingia, ina maana yeye ana kitu cha kufanya. Wazazi asilimia tuseme nusu kwa nusu hawana uelewa, yani si rahisi kuelewa nini kinafanyika katika kituo cha huduma rafiki kwa vijana. Kwa hiyo inatuchukua muda kidogo kuweza kuwaelewesha. Yaani unamuelewesha mama mpaka kidogo jasho linaweza kutoka kidogo, mpaka anakuja kuelewa na kuelewa, lakini kwanza inachukua muda kidogo kuweza kukuelewa nini kinafanyika katika kituo cha huduma rafiki, ni huduma gani, na je, hizi huduma ni rafiki kwa vijana. Kwa wazazi hususan katika vijiji vya ndani kidogo wanakuwa wanaleta changamoto.
Ingawa Pemba ni kisiwa chenye idadi kubwa ya vijana, lakini bado kuna uhaba wa vituo vya huduma rafiki kwa vijana. Hili linawafanya vijana wengi kutoshiriki kikamilifu katika huduma za afya, huduma ya utoaji wa ushauri nasaha na elimu ya afya ya uzazi. Maua Ali Hamadi, mwelimishaji rika mkoa wa Kusini Pemba, anatueleza changamoto hizo zinavyowaathiri vijana na kushindwa kupata huduma.
Naitwa Maua Ali Hamadi, mwelimishaji rika katika mkoa wa Kusini Pemba, lakini wilaya Chake Chake. Kile kituo kinawekwa kwa wilaya. Wilaya kuna shehia 32. Shehia 32 si shehia zote ambazo kuwa zitatoka na si wengine ndio tupo huku vijijini. Si rahisi kutoka huku tukafuata huduma iliyoko Mbuzini. Licha kuwa hatuna uelewa wa kutosha, lakini hata kama tuna uelewa wa kutosha, upande mmoja ni mbali ile huduma kufikia. Na kwanza tunaomba hicho kituo cha huduma rafiki kiongezwe, angalau kila wilaya pewekwe vituo viwili, kwa sababu kuna wengine wanatoka mbali. Hata utamtoa mtu Ndagoni aende kule ndiye akafuate huduma rafiki, hata kama ana elimu, lakini muda mwingine inakuwa ni uzito, manake hata nauli pia inachangia. Kuwa upande mmoja ni ngumu, lakini tukwende upande mmoja kiuhalisia sasa ni kwamba watu hawajawa na elimu nalo sana, kwa sababu hawajajua ule ufanisi ambao kuwa unapatikana kule kwenye ile huduma. Lakini tunapata upande mmoja, tunapata faida kwa wale ambao kwa vile zile huduma tayari wanazitumia, wanapata huduma mzuri, na kwa kiasi kikubwa wakitoka kule labda wanakuja kuwashajisha wenzi wao. Manake kunapatiwa hata mfano, hatuzungumzii kwamba watu waende kufanya tendo baya, lakini manake hata ukienda kule ukisema mimi nitaka nikafanye, ipo kinga ambayo kuwa unapatiwa kwa ajili ya kwenda kufanya, inakukinga na maradhi. Hiyo ni faida ambayo kuwa pia inapatikana. Sababu kubwa mimi ambalo kuwa naliona, kwanza wale wanaofanya kazi kwenye kile kituo hasa wajitoe wenyewe, wajitoe kwamba si tupo tutafanya kazi, tunatoa elimu kwenye jamii, lakini si pekee hatutoshi. Kwa hiyo wao wajitoe ili waje watuongeze msukumo si tuliopo huku, watupe, kwa sababu wakija wale watakwambia hata na si mfano leo tumekuja na tiba hii na hii na hii. Kama wateka kambi kwenye kama kibonaza tu kidogo cha saa 10 mpaka saa 12, watu wataanza kupata huduma pale pale, lakini watu watashahidishana. Maana ukitaka kumbe kuna pale fulani tukitaka huduma hizi tunazipata, hem tuzifuate.
Baadhi ya familia na jamii zinaona aibu au dhambi kwa vijana kutafuta huduma ya afya ya uzazi au msaada wa kisaikolojia, na hivyo huzuia vijana wengi kufikiwa na huduma hizi muhimu.
Vituo vya huduma rafiki kwa vijana, watoto hakuna, kwa sababu mi nipo muda mrefu sana hapa Makangale, hakuna isipokuwa watu watumia kama Sehemu kama za shehia tu vile, pengine ndo sheha mfano pengine anaweza akaita jamii, au kuna taasisi tu fulani zinaweza zikapita mara moja zikatupa ile elimu, lakini ile kituo hasa maalum hakuna, hicho kitu hakipo. Sasa wakati hakipo na ni muhimu kwetu, tunaiomba serikali ituletee hivyo vituo, ituwekee maalumu ndani ya Makangale, na ituletee watu ambao ni waelewa wa kuweza kufahamisha jamii ikaelewa kutokana na masuala ya unyanyasaji, ubakaji na vinginevyo, kwa sababu haya mambo yanatakiwa kuwa na elimu tu, kwa sababu mtu unaweza ukamkosoa ukasema fulani kabakiwa mwanawe lakini hajafanya kitu chochote, kumbe vile hana uelewa na bado ana hofu ndani ya moyo wake, kama mi hata nikienda nikipeleka polisi pengine yule atanifanyia kitu kibaya yule au vipi. Kumbe hata sio kweli. Vyombo vya sheria vimewekwa kwa kutusaidia sisi jamii. Kwa maana hiyo, akielimishwa mtu kama hivyo, hata mwenyewe mtoto akielimishwa atajua, mimi huyu kanifanyia kitendo kibaya, hebu ngoja niende pahali fulani nikakiseme hichi kitendo. Ila elimu ni lazima kwa jamii, inahitajika.
Vijana wengi hawana elimu ya kutosha kuhusu umuhimu wa huduma za afya ya uzazi, haki ya jinsia na umuhimu wa kutafuta msaada wa kisaikolojia wakati wa changamoto, hali ambayo inapelekea ugumu kwao na kushindwa kutambua kutafuta huduma zinazohitajika. Je, ni jukumu la nani?
Kwanza naomba niseme kwamba kupitia programu yetu ya kukuza au kupeleka huduma rafiki kwa vijana ambayo iko katika kitengo shirikishi cha afya ya mama na mtoto, tunaendelea kuratibu kuona kwamba huduma hizi rafiki kwa vijana zinapatikana, na kwa Pemba kwa sasa hivi kila wilaya tuna kituo ambacho kimekuwa na wahudumu ambao wana weledi nzuri. Kwa vituo hivi vina mabadiliko makubwa sana katika awamu hii ya sita ambayo inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kabla ya hapo vilikuwa havina vifaa na vitendea kazi, lakini kwa sasa hivi vituo hivi vinaendelea kutoa huduma rafiki kwa watoto au kwa wale vijana kwa mujibu wa age zao, na kwa kweli kazi ambayo wanaifanya ni kubwa, ikiwemo kuendelea kuwaelimisha kwenye masuala mazima yanayohusiana na afya ya uzazi, lakini masuala mazima ya kujikinga na mambo ya magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kaswende na mambo mbalimbali, lakini ikiwemo suala zima la kuweza kupima na kujua afya zao na kuweza kusaidia maeneo mengine ya watoto wenzi wao au vijana wenzi wao ambao wako katika rika la kukua, basi na wao waweze kuona kwamba wanatumia fursa kuweza kuwashajihisha wenzi wao. Lakini mkakati mwingine ambao tunao kama wizara, kwa sasa hivi tumeanzisha vituo hivi, lakini sasa hivi tunaendelea na kuona namna gani tunakwenda kuongeza idadi ya vituo hivi vya kutolea huduma rafiki, kwa sababu huko mwanzo tulikuwa na changamoto ya watumishi. Sasa hivi upatikanaji wa watumishi kwenye awamu hii ya sita inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi imekuwa katika hatua nzuri, ambapo tutaendelea kuona eneo gani ambalo linahitajia basi na wao wapatiwe sehemu, lakini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wanaona umuhimu wa kuwekeza kwenye eneo hili la huduma rafiki kwa vijana, basi tuweze kupata kona nzuri ama vyumba ambavyo vitaweza kuaccommodate hawa vijana ili waweze kupeana stadi zao zile ambazo zinawalenga na kuwahusu, lakini zikilenga zaidi kuona kwamba tunawapata vijana ambao wanakuwa na afya bora, wanaelewa madhara ya kupata mimba za mapema, lakini kujishirikisha kwenye mambo yaliyokuwa hayana msingi yakiwemo madawa ya kulevya, lakini pia kuwasaidia kwenye wale ambao wanapata msongo wa kimawazo, kwa sababu vituo vyetu vinatoa nafasi kubwa ya kuwashauri vijana. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo ni ya msingi kuweza kuona kwamba tunapata taifa ambalo linakuwa na vijana ambao wako bora kiafya, waweze kutusaidia katika kuja kuzalisha baadaye, lakini kwenda kwenye malengo ambayo wamejipangia, ili na wazazi wao kuona watoto hawa wanapata malengo mazuri na wanafikia malengo ikiwemo kusoma, lakini kushiriki kwenye shughuli mbalimbali za kijamii bila kujiingiza kwenye makundi hatarishi kama hayo niliyosema, madawa ya kulevya, vikundi ambavyo vinashiriki kwenye mambo ya wizi, lakini wengine kujishirikisha kwenye mambo ya ngono za mapema na vitu mbalimbali. Haya yote ni kwamba tunasogeza vijana kuwa karibu ili wapate kampeni kamili. Vijana wetu ambao wanatoa huduma kwenye maeneo haya wana weledi na wanajengewa uwezo kwa maeneo mbalimbali, wakati tunapopata wafadhili au wale ambao wanakuja kutusaidia ili kuwajenga na kuweza kupeleka ile taaluma kwa weledi wake, ili kuona kwamba jamii au wale walio kwenye maeneo haya waweze kutumia. Lakini niseme wanakwenda mbali, kuna wakati huduma rafiki hizi tunakuwa nazo Kwenye mabonanza mbalimbali ya kiafya ambayo karibuni tulikuwa na bonanza ambalo lilisimamiwa na taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation, ambayo hii taasisi ambayo mwenyekiti wake na msarifu mkuu ni mke wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Mama Mariam Mwinyi. Kwa hiyo pale tulikuwa nao watu wa ushauri na watu wetu wa huduma rafiki wa vijana, na vijana wengi walivutiwa na banda hili, walifika kwa ajili ya kupata elimu na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa katika banda lile husika. Kuna baadhi ya programu hapo nyuma zilipokuwa zimeanzishwa, nyingi zilikuwa zinategemea wafadhili, lakini tunakoelekea ni kuona mambo yote haya yanasimamiwa na wizara, na ndio niliposema kwamba Wizara ya Afya inakuwa na majukumu makubwa mawili. Jukumu la kwanza ni kuikinga jamii, lakini jukumu la pili ni kuitibu jamii inapopata changamoto. Kwenye suala la kuwakinga jamii tunatumia mifumo mbalimbali, ikiwemo suala zima la kupeleka taaluma au elimu. Sasa vijana hawa ni kweli kuna wakati wanapata changamoto, lakini sisi kama wizara tukiwa kama ndio walezi tunaangalia namna gani ya kuwashirikisha vijana hawa kwenye mambo mengine tofauti mbalimbali na programu mbalimbali za wizara, ili na wao waweze kujiona kwamba ni sehemu moja. Nitoe mfano mmoja, wakati tunaanza na wahudumu wa afya wale wa ngazi ya jamii ambao walikuwa wanajitolea, tulianza nao huko, wakawa wanajitolea kwa muda mrefu. Wapo ambao waliwabeza, lakini wao wenyewe kwenye jua, kwenye mvua wakasimama. Na baada ya hapo Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi akawaona kwa maono ya macho yake yote mawili katika kukuza huduma za afya, ikaonekana hakuna jinsi, lazima tuanze na huduma za afya kwenye ngazi ya msingi ya jamii. Kwa hiyo sasa hivi tunawaita wahudumu wa afya ngazi ya jamii, sio kujitolea tena. Kwa hiyo na hapa kwenye maeneo mengine ambayo tunayaona kama haya ya wale vijana ambao tunawapatia hizi taaluma za mambo mbalimbali, kwa sababu tayari wamejengewa uwezo, basi sisi kama wizara kuendelea kuwalea, kuendelea kuona kuna wakati pale ambapo hali zinaruhusu za kuanza kuwafanya wao waweze kufikiriwa kupata kile ambacho kinapaswa kukipata, basi kama wizara tutakisimamia ili kuona huduma hizi zinaendelea kuwa bora na wao wajione ni sehemu ya kuisaidia jamii kutokana na kuto kuipeleka jamii kwenye madhara ambayo yanaweza akatokezea kama kundi hili la vijana hatukulipa uzito na umuhimu unaopaswa. Kwa hiyo kupitia serikali yetu hii ambayo ina maono hayo, haya mambo yote yamo katika mpango mkakati wa wizara, tuweze kuona kwamba kila mmoja anapata nafasi yake, lakini tunasaidiana na wadau mbalimbali. Wapo wadau ambao wanakuja na wanatamani kuona wanafanya kazi na makundi haya, kwa maana ya hivi vituo. Kwa hiyo tukiwapa nafasi na wao tunawapa, tunaeleza changamoto ili kuweza kuona na wao wanatumia nafasi yao kuondosha changamoto ambazo zipo, ili huduma ziendelee kuwa bora na rafiki kwa vijana wetu.
Serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali NGOs wanapaswa kuanzisha na kuboresha vituo vya huduma rafiki kwa vijana katika maeneo mbalimbali ya Pemba, ambapo vituo kutoa huduma za afya ya uzazi, ushauri nasaha na elimu kuhusu haki za kijinsia, huku vituo hivyo vikiwa na huduma zote stahiki ikiwemo kupatiwa mafunzo kwa wataalamu wa afya, madaktari, wauguzi na washauri, ili viweze kutoa huduma zinazozingatia mahitaji ya vijana na kuhakikisha wataalamu wanashughulikia masuala yanayohusiana na vijana. Mratibu wa Tume ya Ukimwi Pemba, Ali Mbaruk, ana mengi mazuri atakayotueleza, ambapo mojawapo ni hatua zinazotakiwa kuchukuliwa ili vijana kuwaacha wakiwa salama na kufikiwa na huduma zote stahiki.
Ni Ali Mbaruk Omar, ni mkurugenzi wa uratibu wa Tume ya Ukimwi kwa upande wa kisiwa cha Pemba. Kwa upande wa vijana, tukiangalia tafiti na takwimu za mienendo ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, tunaona kwamba kwanza vijana wanaongoza wakiwa na maambukizi makubwa ya virusi vya ukimwi kuanzia miaka 15 hadi 35. Lakini pia ni vijana hao hao ambao wanaonekana kwenye zile tabia hatarishi ambazo zinapelekea kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa mfano, vijana wengi wana mihemko, wana wapenzi zaidi ya moja, wanajihusisha na ngono zembe. Kuna wimbi la vijana ambao wanatumia madawa ya kulevya ambayo ni kichocheo ambacho kinaweza kikapelekea maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini tuna shida kubwa ya baadhi ya vijana kwamba wanajiingiza kwenye vitendo vya ubaradhuli ambavyo navyo ni hatari zaidi katika mapambano dhidi ya ukimwi. Kwamba huduma rafiki kwa vijana maana yake ni kwamba kijana anahitaji lugha zake za kumfikia.
Kijana anahitaji usiri wake wa kumfikia, na kijana anahitaji kijana mwenzake kuweza kumfikia na kupata mtu ambaye anaweza akamwamini na akamweleza yale changamoto aliyonayo. Sasa katika hili kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Afya tumeanzisha vituo vya pamoja na usaidizi mkubwa wa UNFPA, shirika la idadi ya watu duniani, tumeanzisha vituo vya huduma rafiki kwa vijana. Vituo hivi vimelenga katika kutoa huduma rafiki kwa vijana kwa lengo la kuwafikia, kupata huduma za upimaji, kupata ushauri nasaha, lakini pia na elimu rika ambazo kuna vijana maalum ambao wamefunzwa ni jinsi ya kufikia vijana katika maeneo yao, kufanya matamasha, kufanya kazi za masafa outreach, kuweza kumfikia kijana popote pale alipo. Sasa vituo hivi vimeanzishwa hivi ili iwe ni rahisi kijana kupata elimu sahihi ya ukimwi, kupata huduma kama ya upimaji wa virusi vya ukimwi, lakini pia kupata na rufaa. Kuna vijana ambao wanaonekana na maambukizi ya magonjwa ya kujamiana au maambukizi ya virusi vya ukimwi wanahitaji rufaa, yani wafikishwe kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo vijana hawa ambao wapo katika vituo hivi vya huduma rafiki kwa vijana wanafanya hiyo kazi ya kuwafikia vijana wenzao. Tunasema ni peer knowledge experts, kwamba ni vijana wa elimu rika ambao wamefunzwa mbinu za kitaalamu za kutoa elimu kwa vijana wenzao. Changamoto ya vituo hivi zipo. Changamoto ya kwanza ni kwamba ni vituo kidogo. Kwa upande wa kisiwa cha Pemba ni kidogo ukilinganisha na mahitaji ya jamii. Kwa hivyo tungependa kwa siku za mbele tuweze kuviongeza ili viwe katika maeneo tofauti ya kisiwa cha Pemba, vijana wengi waweze kuvifikia kwa urahisi. Lakini changamoto nyingine ni uwepo wa fedha za kutosha za kuhakikisha kwamba kuna program za kuwafikia vijana katika maeneo. Vijana ni wengi na wanahitaji mikabala mingi, yani intervention nyingi za kuweza kuwafikia. Sasa unapokuwa na rasilimali chache, unakuwa na changamoto ya kuwafikia vijana. Changamoto nyingine ni kwamba hivi vituo vya huduma rafiki kwa vijana, mara nyingi kunakuwa na vijana ambao wanajitolea, na kazi ya kujitolea ina shida zake, lakini mapendekezo yetu tungependa sana vijana hawa ambao wamefundishwa, tumepoteza muda, tumepoteza fedha nyingi za kuweza kuwafundisha na ni ma-expertise katika maeneo yao, waweze kupata ajira. Wakipata ajira, watakuwa na njia ya kuweza kujikimu na kuweza kufanya kazi kwa bidii na uaminifu. Shida iliyopo ni kwamba vijana hawa tumewajengea uwezo, tumewapa mafunzo, lakini akipata fursa nyingine za biashara, akipata fursa ajira nyingine, wanaondoka na inakuwa tumepoteza rasilimali ya kuweza kuwatumia wale vijana katika kuwafikisha kufikisha elimu. Changamoto nyingine tulionayo ni kwa vijana ni kujiingiza katika tabia hatarishi na mabadiliko ya tabia kwa vijana. Tumefanya tafiti nyingi, tumegundua kwamba vijana wengi wanauelewa wa kutosha kuhusu masuala ya ukimwi, kuhusu masuala ya kujamiana, wanaelewa njia za kujikinga, wanajua njia za maambukizi, lakini bado kuna tabia hatarishi ambazo zinawaweka katika hatari ya kupata magonjwa ya kujamiana pamoja na kama hivyo ukimwi. Kwa hivyo nasaha zetu ni kwamba, la kwanza ni kwamba vijana au watu wote wafahamu kwamba maambukizi ya virusi vya ukimwi bado yapo, na waelewe kwamba ukimwi bado ni changamoto ya kiafya na serikali yao ni sikivu na inafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba tunapunguza athari hizi za watu ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na changamoto nyingine ambazo zinatokana na uwepo wa maambukizi ya virusi vya ukimwi na watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Mtazamaji, huduma rafiki kwa vijana ni muhimu katika kuboresha afya na ustawi wa vijana, hasa kwa upande wa kisiwa cha Pemba, ingawa bado kuna changamoto katika utoaji wa huduma hizo. Aidha, hatua zinazohitajika katika kuongeza vituo vya huduma rafiki na kutoa mafunzo kwa wataalamu, kuongeza elimu ya afya, kuhamasisha jamii ambayo bado inaonyesha elimu haijawafikia ipasavyo kwa wananchi. Yote hayo yatasaidia vijana wengi kufikiwa na huduma bora na zitakazozingatia mahitaji kwa vijana. Tukumbuke kuwa jukumu la kuendeleza vijana ni letu sote, hivyo kwa pamoja tuchukue juhudi za kuendeleza vijana, kwani vijana ni nguvu kazi ya taifa na ukuaji wa maendeleo ya taifa. Mpaka hapa tumefikia mwisho wa makala yetu hii. Kumalizika kwa makala hii ni maandalizi ya makala nyingine ijayo. Makala hii imeandaliwa na kutayarishwa na mimi Fatma Suleiman. Asante.